Cha kujivunia sana, na wakati huu tunaungana na Karim Boimanda kutoka Bodi ya Ligi. Ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ama afisa habari wa Bodi ya Ligi?
Huu mkuu wa kitengo.
Boimanda. Mara mwisho wa siku sasa
Mkuu wa kitengo kaka.
mkuu wa kitengo.
Huu mkuu wa kitengo. Afisa habari ni Christina Mwagala, Jose Mukoko, mwanangu Moses William. Huu mkuu wa kitengo, mtu kavaa suti kama kaka, umefunga kaka?
Nimefunga. Nimefunga shehe.
Umefunga eh?
Shabiki mkubwa sana wa Madrid bwana.
Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kufanya somo yako iwe na kheri.
Amina inshallah.
Boimanda vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Safi, tuko vizuri.
Niko vizuri?
Mambo yanaendaje?
Haina kipengele kaka.
Haina kipengele.
Haina kipengele. Niko vizuri.
Amependeza kaka.
Asante sana.
Kwanza Rashid acha kudalilia. Rashid acha kudalilia.
Uislamu unataka mambo haya. Mtu akipendeza mwambie kapendeza sha.
Sawa kabisa. Mashallah. Mashallah. Karim, mambo yanakwendaje kwanza?
Mambo yanakwenda, tunaendelea vizuri na maandalizi ya dabi ya Kariakoo Machi 8 mwaka huu 2025. Na of course tulianza muda mrefu, lakini tuko kwenye hatua za mwisho mwisho, na kwa maana ya asilimia za maandalizi tuko kwenye asilimia za juu sana. Kuna vitu tu ambavyo huwezi kuvikamilisha some days before match day au even some hours before kick off, si ndio? Lakini vile ambavyo vinaweza kukamilishwa siku kadhaa kabla, vyote vimekamilishwa na tuko vizuri.
Yes, hii ni jambo la kujivunia, maana Watanzania tunachosubiri kipigwe katika mazingira safi, salama, na mchezo umalizike, maisha yaendelee baada ya dabi. Kuna surprise?
Yeah, of course nilikuja hapa kwa ajili ya kueleza kwa sababu naamini kupitia Azam TV wadau wa ligi kuu ya NBC, wadau wa Kariakoo Derby wanakuwa karibu sana na sisi. Kwa hiyo kupitia hapa ndipo tunapoweza kufikisha taarifa nyingi. Nilikuja hapa kwa ajili ya kueleza maandalizi yetu yanavyoendelea ama yalipofikia.
Ndio.
Lakini nikiwa njiani nikatumiwa ujumbe ambao nikasema sasa si vibaya nao huu nikiuvunja hapa hapa.
Sawa.
Sio, ni ujumbe ambao unasubiriwa sana na yani nimetumiwa, ndo ninao hapa,
Tupatie madi Watanzania waweze kujua.
Ujumbe huu bwana ni wa kutoka kamati ya waamuzi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na ni kuhusiana na waamuzi walioteuliwa kusimamia mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club.
Wa Simba na Yanga. Hivi ni Simba ni Yanga?
Yes.
Okay.
Ambao utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1:15 usiku wa Machi 8, Jumamosi hii.
Ndio.
Umeleta ujumbe wa
Kamati ya waamuzi.
Sawa, sasa tuendelee.
Unataja kama unatoa tuzo kaka.
Mwamuzi wakati wa mchezo huu ni
Tungeanza na fourth official kwanza. Afu ndo wa kwanza.
sawa.
Kwa sababu ndio maana namwambia
Tuanze na fourth official.
Sawa, hapa sasa naongozwa, hapa naongozwa.
Boimanda, ndio maana namwambia ataje kama anatoa tuzo.
Au
Nianzie chini.
Anzia chini kaka.
mechi commissioner tunaanza tunapambana.
Sawa, sawa. Match commissioner ni Salim Singano. Huyu ni mwenzetu kutoka Tanga.
Kwa sababu leo tarehe ngapi?
Tarehe 5.
Tarehe 5 leo. Kwa hiyo umebakiza siku ngapi?
Siku tatu. Mbili za kuishi, moja
Boimanda kaja na breaking news.
Ananikatisha hii taarifa nyeti sana alafu ananikatisha katisha.
Sawa. Twende, mimi nakulinda.
Naomba unilinde.
Sawa.
Match commissioner ni Salim Singano kutoka Tanga. Fourth official ama mwamuzi wa akiba ni Amina Kiando kutoka Morogoro.
Okay.
Mwamuzi msaidizi namba 2, umeniambia nianzie chini. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni ndugu Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Mwamuzi msaidizi namba 1 ni ndugu Mohamed Mkono kutoka Tanga, na mwamuzi wa kati ni ndugu Ahmed Arajiga kutoka Manyara.
Asante. Rashid Hamis, safu ya
Kwani kuna uliolitarajia kaka? Tofauti na anosema mkuu wa kitengo, mkuu wa idara ya habari ya bodi ya ligi.
Kwenye nini?
Naomba uendelee kunilinda.
Kwenye majina.
Naomba uendelee kunilinda.
Kwenye majina. So,
Mimi kwanza nimefurahi majina kutoka mapema na watu wote ambao wamekuwa mention hapo ni wamekuwa bora kusema kweli, ni marefari bora na Mengine ni ya kawaida sana. Mi huwa napenda kudeclare kusema kweli, the best referee in Tanzania ni Arajiga.
Kwa hiyo Arajiga anasaidiwa na Mohamed Mkono na Kasimu Mpanga,
Pamoja na Mkono, yes, na hii
Kasim Mpanga.
Amina Kiando.
nafikiri hii sio seti ambayo wewe kufanya vizuri last season. Si ndio hii seti iliyofanya vizuri? Nafikiri
Sawa, Rashid tarejea.
Naomba nitaje maafisa wengine wa mchezo ambao
Ndio.
Utanikosoa kama nimekosea, eh?
watashiriki.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Niko sahihi, eh?
Tutakosoana baadaye.
Tutakuja baadaye, sawa.
Aya, sawa.
Sawa. Referee assessor ni Sudi Abdi kutoka Arusha. General Coordinator ni Baraka Kizuguto kutoka Dar es Salaam. Assistant General Coordinator ni Jonas Kiwia kutoka Dar es Salaam. Media Officer ni Karim Boimanda kutokea Dar es Salaam. Protocol Officer ni Fatma Abdalla kutoka Dar es Salaam. Officer for Marketing ni Jerry Temu kutoka Dar es Salaam. Kumradhi. Match doctor ni Dr. Manfred Limbanga kutoka Dar es Salaam. Security Officer ni ASP Hashim Abdalla kutoka Dar es Salaam na Center Supervisor ni Ramadhani Misiru kutoka Dar es Salaam.
Hapo Boimanda, hebu ipige flow yote sasa. Yani kwa uanze mwanzo kabisa.
Nianze mwanzo sasa bila kufuata mtiririko wa tuzo. Ya match commissioner ni Salimu Singano kutoka Tanga.
Yes, kuanza mwanzo. Yeah.
Mwamuzi wa kati ama referee ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Assistant referee nambari 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Assistant referee nambari 2 ni Kasim Panga kutoka Dar es Salaam. Fourth official ni Amina Kiando kutoka Morogoro. Referee assessor ni Sudi Abdi kutoka Arusha. General Coordinator ni Baraka Kizuguto kutoka Dar es Salaam. Assistant General Coordinator ni Jonas Kiwia kutoka Dar es Salaam. Media Officer ni Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Protocol Officer ni Fatima Abdalla kutoka Dar es Salaam. Officer for Marketing ni Jerry Tem kutoka Dar es Salaam. Protocol Officer, oh sorry, Match Doctor ni Manfred Limbanga kutoka Dar es Salaam. Security Officer ni ASP Hashim Abdalla kutoka Dodoma na Center Supervisor ni Ramadhan Misiru kutoka Dar es Salaam.
Sawa. Rashid, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na set bora.
Yeah.
Kwa sababu hawa waamuzi ambao wametangazwa ni waamuzi wetu bora.
Labda kabla Rashid hajazungumza, nizungumze kitu kimoja kwamba wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu na wakati tunapoelekea michezo mikubwa, kwa maana hakuna namna unaweza ukashindwa kuutaja mchezo huu dabi ya Kariakoo kama mchezo ambao una hadhi ya kipekee. Ni mchezo ambao unahusisha watu wengi sana. Kwa hiyo hata maandalizi yake yamekuwa ya aina yake. Ni mchezo ambao pia unafuatiliwa na watu wengi.
Yeah, of course.
Hata wenzetu wa CAF wamekuwa wakiutazama kwa namna yake.
Yeah. Yeah.
Kama ambavyo TFF inaweza ikatoa maoni kuhusiana na waamuzi wa mchezo wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam labda fainali. Kamati ya waamuzi ya TFF ikasema kwa sisi tunavyoona hapo ukiwa hivi itakuwa vizuri. Basi hata CAF kwenye michezo mikubwa ya aina hii na wao wamekuwa wakituma maoni yao. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mchezo huu ni mkubwa.
Unafuatiliwa.
Kwa hiyo unapoendea mchezo wa aina hii ni lazima uhakikishe maafisa wa mchezo wanaosimamia huu mchezo wawe ambao wamefanya vizuri katika msimu husika.
Nyota tano.
Si wa kujaribu, ni wale ambao unajiridhisha kwa 100% wamefanya vizuri katika msimu husika, ndio ambao wanapewa majukumu ya kusimamia aidha michezo ya aina hii ama michezo ambayo iko mwishoni mwa msimu, ambayo kwa hakika sote tunafahamu inakuwa na pressure kubwa. Pressure ile kubwa inazaa ushindani mkubwa, na ushindani mkubwa usiposimamiwa vema unazaa vitu vya hovyo. Kwa hiyo ni muhimu kwetu kusimamia namna ambavyo ushindani ule unakwenda kuzaa burudani tu viwanjani na kuendelea kuipa hadhi ligi kuu ya NBC, ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Yeah, of course.
Sawa.
Mashallah.
Rashid, uko unachangia hapo kuhusiana na waamuzi seti yetu?
Yeah, nafikiri nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu hii seti kwamba hii sio seti ambayo msimu uliopita ilipata tuzo ya seti bora.
Okay.
Naelewa. Sasa nikamwambia Boimanda atanirekebisha kama sivyo ndivyo.
Okay.
Umeelewa? Lakini for me kusema kweli, popote napomuona Arajiga kasimama, Huwa ninafurahi, umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye naamini amejirekebisha kutokea mbali sana. Unaelewa? Kwa sababu ni Arajiga huyu ambaye alitoka kufungiwa karudi mpaka alipofika hapa. Sio kwa bahati mbaya kusema ule ukweli. Mimi binafsi na appreciate sana kazi yake. Mohamed Mkono pia kwenye upande ule kama msaidizi,
Kasimu Mpanga juu,
Kasim Mpanga, umeelewa? Na kuna mdada mmoja huwa nampendaga pendaga sana wa Iringa nafikiri yule ni Tesha.
Glory Tesha wa Tanga. Tesha wa Tanga.
Tesha ni wa Dar es Salaam.
Yuko Iringa.
Iringa.
Nafikiri mwisho mwisho naye kama, lakini alikuwa ni mmoja kati ya best second referees.
Janet Balama.
Balama Janet, Janet, yes.
Janet Balama.
Lakini hawa ambao wameteuliwa, mimi naamini wataweza kututendea haki kwa sababu tena bora Boimanda umekuja na pengine hili ni la kwangu binafsi eh? Sio as a panel ya Viwanjani eh? Mimi ninakerekwa kweli kusema kweli na baadhi ya waamuzi ambao wamekuwa wakichezesha michezo ya ligi kuu mfululizo mpaka tulipofika hapa, kumekuwa na makosa ambayo tumekuwa tukiapa jina makosa ya kibinadamu, lakini kuna mahala inafika yamekuwa ni back to back, mechi kwa mechi, mechi kwa mechi. Mimi nafikiri kwa maoni yangu tunasema nyinyi ndo mnasimamia hii bidhaa. Ni bidhaa kubwa sana kwa sasa hivi, kama ambavyo wanasema CAF wanaisimamia, wanatufuatilia, basi jaribuni kuzungumza nao kuonyesha kwamba kuna dosari wanaiweka kwenye hii bidhaa adimu. Kusema kweli watu wanakwazika, na bahati mbaya wao hawapati nafasi popote kujielezea, na makocha wenyewe wamebanwa kuelezea hisia ambazo zinakuwa zinakutana nazo. Kwa kweli wanawaumiza, wanatuumiza sisi mashabiki ambao tunafuatilia. Nafikiri kwenye kile ambacho hiki kinaendelea, Boimanda, kwa namna moja ama nyingine, chukua ujumbe kutoka kwangu. Watu wanakelekwa na sisi ndo tunawasemea watu. Pengine namna ambayo utaifikisha, labda kama nimefikisha namna message vibaya, niwie radhi, wewe utaifikisha kwenye lugha nzuri zaidi kuliko niloisema mimi, lakini
Sawa Rashid.
Nimefurahi Rashidi umesema wao hawana nafasi ya kujielezea. Na ndio kanuni zote zinazozuia wadau kuwazungumzia waamuzi kwenye vyombo vya habari, msingi wake ni wao hawana nafasi ya kujielezea. So masuala yote yanahusisha waamuzi yamekuwa yakiwa communicated na taasisi inayosimamia na kuendesha ligi pamoja na shirikisho, na yote yanasoviwa huko. Kwa hiyo hata mimi hapa leo nimekuja kuwatangaza tu waamuzi watakaochezesha mchezo, lakini sijaja kuwajadili
Waamuzi.
of course
waamuzi na viwango vyao.
Sawa. Boimanda, matayarisho kwa ujumla wake, wito kwa Watanzania, lipi la kuambia?
Tume kama nilivyotangulia kusema kabla sijatangaza jopo lile la maafisa ambao watasimamia huu mchezo, nimesema tunaendelea vizuri, tuko kwenye hatua nzuri, lakini wito wetu kwa Watanzania ni kwamba mchezo ule umewekwa uanze kuanzia majira ya saa 1:15, tukiamini kwamba wale wenzetu Waislamu ambao wako kwenye mfungo watakuwa wameshafuturu, lakini kuna namna ambavyo tunatengeneza mazingira ya kuhakikisha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kunakuwa na huduma hiyo ya kupata futari. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kusubiri futari nyumbani halafu ndipo uende uwanjani.
Uwanjani.
Tunafahamu hii michezo inakuwa na pressure kubwa, watu wanahitajika kuingia uwanjani mapema kwa sababu ya masuala ya kiusalama. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wafike uwanjani kwa wingi, waingie uwanjani mapema. Huduma mbalimbali zikiwemo kupata hiyo futari zitapatikana ndani ya uwanja, na bila shaka yote basi dakika chache baada ya kupata futari watu watarejea kwenye viti vyao kusubiri burudani inayopatikana kwenye dabi ya Kariakoo ambayo kwa hakika this time around haina kipengele, na kwamba watu wasubiri kuona burudani pale.
Nisipokuuliza hili swali inaonyesha kwamba watu wengi sana wataniuliza, bwana Msuma hajauliza hichi kitu. Kuna mafunzo ya VAR yanaendelea hapa nchini na watu wengi wakopo na wadau walikuwa wanazungumzia kama VAR ingeweza kutumika katika mechi hii kubwa. Bodi, mlipokea maombi haya ama mmesikia taarifa hizi?
Yeah, of course ulishatolewa ufafanuzi tayari. Tanzania tuna vifaa hapa vya VAR. Ndio, tunavyo kutoka kwa mdhamini wetu mwenye haki za matangazo ya runinga Azam Media Limited.
Yeah.
Tunavyo kutoka CAF ambavyo ndivyo vinatumika kwa mafunzo, lakini havijaanza kutumika kwa sababu moja, ambayo sababu yenyewe ni kwamba bado mafunzo hayajakamilika. Mafunzo ya maofisa ambao watasimamia hivyo vifaa. Kwa hiyo ukishamaliza mafunzo ndipo linakuja swala la kupewa sasa kibali ama leseni ya kuanza kutumia VAR kwenye michezo ya ligi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hakuna chochote kimefanyika kuhusiana na matumizi ya VAR kwenye mchezo huu wa dabi kwa sababu bado hatujapata TFF hawajapata hicho kibali ambacho wao watatuelekeza sisi kwamba sasa tuko tayari, wanaotakiwa kufanyia mafunzo wameshakamilisha mafunzo yao na wamefuzu, na kwamba sasa tuna uwezo wa kwenda kuanza kutumia VAR kwa ajili ya kupunguza makosa ya waamuzi.
Ligi yetu inakimbizana mwishoni, ushindani umekuwa mkubwa sana. Neno kutoka bodi ya ligi kuhusiana na kile kinachoendelea.
Kuna pande mbili. Ni kweli tunakwenda ukingoni, ushindani umekuwa mkubwa. Upande mmoja wa wadau ambao wanapaswa kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha tunamaliza vema, na huo ushindani hautuletei mazao mabaya, ni klabu zetu shiriki zinazoshiriki ligi. Nikizungumzia klabu natamani niwajumuishe na mashabiki wao, viongozi, wachezaji, technical staff, mashabiki wote wao kwenye kundi moja la klabu zetu. Wao wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanafuata na kutekeleza masharti yote yaliyoainishwa kwenye kanuni za ligi. Ukishafuata na kutekeleza yale masharti, kila kitu kinakwenda sawa. Lakini kwa upande wetu sisi kama waendeshaji na wasimamizi tuna jukumu kwa upande mwingine la kuhakikisha kanuni zinafuatwa, lakini pia tunasimamia michezo hii ya ligi kwa kufuata misingi hiyo ya kanuni. Muunganiko wa pande hizi mbili utakwenda kutusaidia kupata michezo bora ambayo itakwenda kuzaa ligi bora. Lakini ubora huu tunatarajia utakwenda kutangazwa vizuri na wadau wetu wakubwa ambao ni wanahabari na vyombo vya habari. Tunaamini wao wakijikita katika kutangaza mazuri yetu na si kukaa kimya kwa mazuri yetu, kusubiri kupaza sauti kwa mabaya, basi tutasonga mbele. Kwa hakika Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kama wasimamizi na waendeshaji tumekuwa wazi sana kwa maana ya kupokea maoni ya aina zote, lakini tunaamini wanahabari wana nafasi kubwa, wachambuzi akina Rashidi wana nafasi kubwa ya kutumia muda mwingi, kwa sababu mazuri pia tunayo mengi sana kwa maana ya ligi, sio bodi ya ligi, kwa maana ya ligi. Ligi nikizungumza ligi ni wadau wote wakiwemo wenyewe wanahabari na vyombo vya habari. Kwa maana ya ligi ina mambo mengi sana mazuri ambayo inawezekana kwa kiasi kikubwa hayapewi nafasi ya kujadiliwa kwa muda mrefu. Tumekuwa tukitumia muda mwingi sana kusubiri makosa. Hata hao waamuzi wanaozungumzwa, kuna michezo asilimia kubwa inakamilika vizuri bila shida yoyote, lakini si michezo ambayo inajadiliwa, si jambo ambalo linazungumzwa, ila linachokuja kuzungumzwa ni zile asilimia chache za makosa ambayo hayapatikani Tanzania tu, yanapatikana dunia nzima, na hata huko kwa wenzetu ambako tayari wanatumia VAR, tayari bado wanalalamikia. Yaani mwamuzi anakosea, anakwenda kwenye VAR, anafanya maamuzi na bado watu wanaona amekosea.
Karim, nikushukuru sana.
Asante sana.
Najua vikao ni vingi sana kwa kuelekea game hii, ukubwa wake, danilia yake, phenomena kabisa, ndio kutangaza Tanzania kwa ujumla wake.
Vingi sana kwa kweli.
Shukrani sana.
Mimi bwana nimpongeze Karim Boimanda.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana, asante sana.
Kabisa.
Nashukuru.
Katika wakuu wa idara unafanya kazi nzuri kaka.
Ndio. Nashukuru.
Na unajua mimi sio mnafiki.
Wewe sio mnafiki. Nashukuru.
Unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Shukrani sana kwa Karim Boimanda ambaye tunaagana naye kwa wakati huu hapa kwa ajili ya baada ya kutupatia exclusive ambayo seti ya waamuzi ambayo imewekwa hadharani hapa, ambapo kumbuka mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga, atasaidiwa na Mohamed Mkono kutokea Tanga, lakini atasaidiwa pia na Kasimu Mpanga, bila kusahau Amina Kiando atakuwa ni fourth official. Ile listi nzima yote ikiweza kuwekwa hadharani hapa, kikubwa ni kuweza kusubiri dakika 90 za aina gani katika mechi ya Kariakoo Derby ambayo sisi tunasema haina kipengele katika mchezo huu wa dabi. Na kwa sasa tu.